Haya, tunaendelea na simulizi yetu nzuri ya Bahati sehemu ya pili. Tuliishia pale ambapo Menina alimpigia simu Bahati na kumwambia amuondoe Charity mara moja nyumbani kwake kwa sababu ni sumu. Bahati anasema maumivu niliyoyapata baada ya kikao kile yalinifanya niongee peke yangu barabarani. Mawazo 1000 yalianza kunijia kichwani usiku ule baada ya Menina kukata simu kwa mchecheto. Nilijiuliza, kwani Charity amefanya nini hadi Menina paniki kiasi kile? Na kwa nini ananiambia nimfukuze na asiende hata kwake? Basi kulipokucha asubuhi, nilishangaa kukuta Charity ameshafungasha nguo zake zote kwenye sanduku, yuko tayari kwa safari. Alikuwa amekaa sebleni anamsubiri mume wangu Robert ili ampe nauli. Uso wake ulikuwa na aibu kubwa na hofu, akawa hawezi hata kunitazama usoni. Hapo ndipo nilipomkazia macho na kumwambia, Charity, mbona una haraka hivi? Kuna nini kimetokea? Yule binti akawa anajiumauma tu, akasema hapana dada, ni mama tu kule kijijini amenitaka niende haraka. Jamani, kumbe msichana alikuwa anataka kukimbia kwa sababu ya vitisho vikali anavyopewa na Menina. Wakati huo mimi nilikuwa sijui lolote, nikajua tu labda anataka kurudi kwao amepamisi, kwa sababu ile stori ambayo ananipa ni uongo. Nilimwacha aondoke, lakini ndugu zangu, sinema ndo ilikuwa imeanza kijijini. Charity alipofika kwao na lile tumbo, mama yake mzazi alishtuka na kukataa kata kata kumpokea Charity. Mama alimfokea na kumwambia, unarudi vipi nyumbani na mimba? Baba wa mtoto yuko wapi? Charity alishindwa kuvumilia, akaamua kumwambia mama yake ukweli kwamba mama, hii mimba ni ya bosi wangu ambaye ni Robert, sasa mume wangu. Mama kusikia vile hakupoteza muda, alimshika mkono mwanae Charity akampandisha kwenye gari na kumrudisha hapo hapo nyumbani kwangu. Yaani masaa 2 tu alikuwa ameshafika. Wakati huo mimi najua mama yupo kijijini. Ina maana Menina kuna mchezo alikuwa ameufanya. Alichukua nauli yangu, lakini kumbe msichana wa kazi amemtoa tu hapa hapa mjini. Basi katika kikao hiko, hapo ndipo siri yote ya usaliti wa ushetani ulimwagika hadharani mchana kweupe. Niligundua kuwa rafiki yangu wa damu Menina alikuwa amemleta Charity kwa mpango wake wa siri. Eti alimtuma yule binti aje kumwekea dawa mume wangu ili amteke kimapenzi, yaani anisahau mimi au ikiwezekana niache kabisa, alafu upendo uhamie kwa Menina. Nakumbuka pia kipindi namuomba ushauri kuhusiana na mume wangu kunikataza kumleta msaidizi wa kazi, mimi niache kazi, akasema hapana, usikubali. Yani alikuwa ananishawishi nisikubali hata kidogo, atanisaidia kumleta msaidizi wa kazi. Hilo alikuwa jambo baya, ni jambo zuri kwa sababu hata mwenyewe sikuridhia mimi kuacha kazi. Lakini inavyoonekana Charity alimsaliti Menina ambaye ni bosi wake, badala ya kuweka dawa akawa anatembea na mume wangu yeye mwenyewe hadi akapata mimba. Ndio maana Menina alivyogundua alipaniki kwa wivu na kumpigia simu Charity ya vitisho aondoke kijijini haraka kabla mimi sijajua. Yaani mume wangu yule yule aliyekataa kata kata mtoto asilelewe na msaidizi wa kazi, kumbe alikuwa ameshamgeuza yule binti kuwa mke mwenzangu na kumpa mimba ndani ya nyumba yangu. Sijui hata walikuwa wanafanya hayo mambo saa ngapi. Kibaya zaidi, mume wangu Robert wala hakujali. Yaani sura yake kaifanya kama mtu ambaye anasema si uliniletea nyama mwenyewe, pambana nayo. Na final kabisa Robert akasema atampangia Charity chumba na atampa huduma zote ili alee mimba yake. Kutoka hapo nilihisi kichwa kinaruka. Sikujitambua tena. Nilijikuta natoka nje ya nyumba nikiwa nimechanganyikiwa kabisa. Nakumbuka nilitembea kwa miguu barabarani huku naongea peke yangu. Kuna rafiki zangu wengine wa kazini waliniona wakanichukua na kuelekea kanisani kufanyiwa maombi. Nahisi nao walikuwa wanaelekea huko huko. Mimi akili ilikuwa imeruka kabisa. Mchungaji alinifanyia maombi na kunimwagia maji ya baraka, akili ilizinduka ghafla. Nilitoka pale kanisani nikiwa na hasira ya kufa mtu, macho yamebadilika kabisa. Mimi Bahati Siwezi kulia peke yangu wakati mchawi wangu anacheka sebleni. Nilichukua bodaboda na kwenda mpaka nyumbani kwa Menina. Nilipofika sikutaka hata kugonga mlango. Nilisukuma kwa nguvu na kuingia ndani ya uzio wake. Kwa bahati nzuri, nilimkuta Menina amekaa kwenye kiti chake cha kubembea uwanjani, ameshika kikombe cha kahawa. Aliponiona tu kikombe kilimpokonyoka mkononi kikapasuka. Alisimama kwa mchecheto akijifanya kutabasamu. Eh, shoga yangu Bahati, mbona umekuja kwa kasi hivi? Kuna nini? Nilimsogelea mbele ya uso wake, nikamkazia macho huku mwili wangu ukiwa unatetemeka kwa hasira. Nikamwambia, Menina, nilikuamini kama ndugu yangu wa kuzaliwa, nikakupa 150,000 ya nauli umlete binti wa kazi ili nisaidie kulea mwanangu. Kumbe ulituma sumu ije kunirogea mume wangu Robert. Yaani unataka umteke mume wangu akupende wewe kweli? Menina alikata sura akajifanya haelewi. Bahati, unajua unaongea nini? Nani aliyekuambia huo upuuzi? Nikamwambia Charity alirudi nyumbani kwao, lakini amerudishwa na mama yake akiwa na mimba ya Robert ndani ya nyumba yangu, na amemwaga siri yote mbele yetu sote kuwa wewe ndio ulimtuma aje kuweka dawa za kienyeji kwenye chakula cha mume wangu, lakini binti akakuzunguka. Menina, wewe unaumia hivyo ikiwa ni mchepuko. Vipi kuhusu mimi mwenye mume wangu? Unahisi ni maumivu gani ambayo unapitia? Kumbe ndo hunipendi kiasi hicho? Alivyosikia vile, alikauka midomo hapo hapo, akawa hawezi hata kupumua vizuri. Alijua mchezo wake wa siri umeshabumburuka. Alianza kurudi nyuma kwa woga, akasema, Bahati, nisamehe, mimi ni wivu tu uliniponza. Niliona una maduka mazuri, una mume mwenye gari, wakati mimi niko single hapa ndani nateseka tu. Niliona nikutengenezee zengwe, Robert yawe wangu na mimi nifurahi. Nilimtazama kwa dharau kubwa sana. Nilitema mate ya hasira chini, nikamwambia Menina, laana ya huu usaliti itakutafuna maisha yako yote. Kuanzia leo urafiki wetu umeishia hapa, na mume wangu Robert namwachia huyo Charity na hiyo mimba yake huko aliko. Mimi narudi kuanza maisha yangu mapya na mwanangu Dennis. Niliondoka hapo nikamwacha akiwa mdomo wazi, na hivi sasa nimepanga nyumba yangu, naishi na mwanangu, nina amani ya moyo. Nimegundua kuwa kuishi peke yako ni bora kuliko kuwa na marafiki wanafiki na wanaume wahovyo wasio na aibu. Sasa hivi anakuja kwangu, anashinda kutwa nzima, mara nyingine analala sebleni akiniomba turudiane. Hataki kurudi kwake wakati tayari ameshafunga ndoa na huyo Charity. Mimi nabaki namwangalia tu, atajisumbua mpaka atachoka yeye, ila msimamo wangu mimi uko pale pale, siwezi kuishi na mwanaume msaliti. Je, sasa ndo ningekuwa sina kazi, sina wa kumlilia, si ningebaki namnyenyekea huyu mtu mpaka nakufa? Haya, hapa tumefika mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Bahati. Kama umejifunza lolote, umeifurahia, naomba usisite kushare, kulike, kucomment. Please, please, na kuomba usiondoke bila kusubscribe my channel ili uwe wa kwanza kupata simulizi mpya.